Naomba ni msaada nje. Dasu anamvamia mama. Naomba ni msaada nje.
Unasemaje Vene?
Dasu amemvamia mama huko nje. Jamani, naomba ni msaada.
Sasa hivi naona sasa kaamua kudili na wageni ambao sio rasmi. Hapo mgonjwa wazimu. Nampongeza sana.
Wewe dada Mwadawa, unaongea nini hicho? Hivi huyo Siwa ikitokea amemzuru huko nje, unategemea nini kinatokea hapa ndani?
Wewe mgonjwa wa akili umeona lini anafungwa? Au wewe sheria hujui?
Jamani, mama analia huko.
Jamani, twendeni mkamtoe mgonjwa wenu akili. Atakapomzuru dadangu wala mimi nakwambia hatutaelewana humu ndani. Yaani hatuelewani kabisa.
Yaani na huko mkimfunga mikamba sio mkifanyaje? Mumuache, kuna vyumba huko ambavyo viko wazi. Mumuache huko huko, msimlete huku jamani. Jana sisi hata hatujalala jamani. Mumuache huko huko mumfungie, tumechoka sisi tunashengesha.
Jamani, msifanye masiala. Ili swala la mzee Kikala mpaka sasa hivi hospitalini hatujui nini kinaendelea. Asije akamzurure kizuka cha watu. Atatuletea matatizo mjue.
Ehe, tena wewe mwenye shati la kijani wewe. Wewe ndio ulozua balaa jana umeenda kuinyofoa ile lazima ulikuwa na maana gani? Mbwa wewe. Wewe unajifanya mzungu sana wewe wakati umelelewa kabisa huku kwenye Uswahili. Unaenda kuinyofoa, umeona sasa shida ulioileta sasa. Haya, nenda huko kamuokoe huko. Shenzi wewe. Wewe na wewe mama, ni sikiza nikwambie wewe. Usiende. Mama yako unajua ugonjwa wake ulivyo. Au kupendi wewe mwanangu na mimi haunipendi. Shengesha ya jana tumechoka jamani, hebu tupumzike kwanza. Na eka jana tuliokuwa jana hata tujalala humu ndani.
Yaani hii nyumba hii jamani, hii nyumba hii. Amadi, hebu nenda kamsaidie Cholo kwanza, peke yake hawezi.
Jamani, mama yangu.
Yaani mama ukaba mama si uende sasa. Yaani mama. Huyo ndo Siwa Kikala. Kudadadeki.